Target yetu kwanza, nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana benchi la ufundi, namshukuru sana mwekezaji wetu. Simba ishakuwa timu moja kubwa sana barani Afrika, hata duniani kote inaeleweka, na ndio maana tunaelewa kwa sababu kama Angola tunajua tuingilie wapi, tutoke wapi. Kwa hiyo tumekuwa wazoefu na ile nchi ya Angola, kama unavyoona sisi kwa wazoefu mitaa hii ya jiji la Dar es Salaam. Unajua ukipita, ukipanda gari unatokea Mbagala, ukipanda gari unatokea Mlati, gari hii Gongo la Mboto. Kwa hiyo tushakuwa wazoefu. Unajua kama Angola sisi sio mara ya kwanza kwenda, tushakwenda miaka ya zamani sana, tangu 93 tushakucheza na wale Atletico Viakao ya Angola. Wanatuelewa, walikuwa na kipao moja inaitwa Kaka Vemba 93 ile ilikuwa. Kwa juzi kati hapa tulishakuchezaga 2003, 2005, 2006 au 7 au 8 nafikiri tushakucheza, kuna timu moja naye Angola. Kwa hiyo tushakuwa tayari wazoefu, kuna timu moja Angola tushakuletaga hapa kwa ajili ya kucheza kwenye mashindano yetu makubwa yale ya Simba Day. Kwa hiyo tushakuwa wazoefu na Angola. Kwa hiyo sisi sio wageni, ndio maana tunaenda Jumamosi tunajua tufikie wapi na tulalie wapi, tufanye mazoezi kwenye uwanja gani. Hiyo ni ukubwa wa Simba Sports. Kwa hiyo pasi na shaka ina yote, dua na sala, naamini tutafika mbali hatua inayofuatia tu kakaangu.
Ukiangalia michuano ya hii ya klabu bingwa, mechi ambazo zimepita, ile ya ugenini ambayo mlishinda mabao mawili na hii ya nyumbani ambayo mmeshinda mawili. Wapo ambao wana wasiwasi bado na kikosi cha Simba kwenda kupata matokeo Angola. Wapo ambao wanaamini kwamba klabu za Angola zina nguvu zaidi kuliko zile timu ambayo mcheza nayo ya Nyasa Big Bullet. Hii unaizungumziaje PASI Milioni? Wapo ambao wanaamini mechi hiyo na Di Agosto itakuwa ngumu zaidi kuliko hizo ukilinganisha kikosi cha Simba.
Kila mtu na mtazamo wake. Unapoingia kwenye mashindano ya kimataifa ujue kila hatua na jambo lake na mtazamo wake na jinsi kikosi unavyokiandaa. Kwa timu nilikuwa nayo mimi sasa hivi ina uwezo wa kucheza na timu ya aina yoyote barani Afrika. Tumetafuta timu ya kuingia nusu finali, klabu bingwa au finali na nusu finali, hizo ndo target yetu. Hakuna mwana Simba yote tena anataka robo finali. Kwa hiyo tayari kwa ukubwa wetu wa Simba Sports, ukishafikia ukubwa wa timu au pashi kuwa na asili ya uoga. Ndio maana hata mimi na slogan yangu ile ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Na maana sahihi ninaelewa kwamba ukubwa wa Simba haipashi mwana Simba yote. Ukishajua wewe ni mwana Simba, usiwe tena na asili ya uoga. Ukishajiona wewe kwamba una asili ya uoga, wewe sio mwana Simba, utakuwa kama vile umekopi na Simba yako. Lakini sisi wenye Simba yetu tunakuwa tuna wasiwasi na yote, tunajiamini mno, tuna uhakika wa kupata matokeo nje ndani. Kikosi tunacho, viongozi makini nao, wachezaji nao vizuri kabisa, benchi la ufundi limetimia vizuri mno, kwa sina wasiwasi na yote. Tunajiamini wana Simba, upashi kuyumba yumba, lazima ujiamini kwamba lolote linaweza kupatikana ugenini, kwa sababu tukiwa na kocha mgeni tumepata matokeo Malawi. Malawi nafikiri watu wanaelewa. Malawi sio kwamba timu ya kubeza yoyote ya Malawi. Tangu miaka mingi Malawi wana timu zenye uwezo na tunajua najuana, tofauti na Angola kidogo hawatujui vizuri. Kwa hiyo kule tunaenda tunajipigia nje ndani, tena tutapata ushindi wa goli nyingi. Sina wasiwasi na yote kaka, tunajiamini mna, najiamini.
Timu za Malawi lakini huwa zinafanya vizuri sana kwa michuano ya kimataifa. Kuna moja mwaka jana ilifika mpaka nusu finali.
Ndio maana na maana yake, na ndio maana sisi Malawi tumeanza kuwaonyesha watu kwamba Malawi tayari tushawapiga, tunakwenda Angola. Angola nayo tunawapiga kwa sababu Angola sisi hatusumbui sana wale. Koloni la Wareno nafikiri ile. Sana sisi hapa Tanzania na Wareno tunao wengi wengi, kwa hiyo pasi na shaka na yote tunaelewa. Ndio jirani zetu wale wa Mtwara ndio Simba Mtwara ndio wale na Msumbiji wanaelewana lugha lugha, kwa hiyo isitoshe bado tuna chembe chembe za Kiangola.
Kitu gani kinakupa jeuri PASI Milioni na kuamini kwamba unaenda kupata matokeo ugenini?
Kikosi imara, wana Simba wote wana ile itikadi ya kujiamini na dua na sala ndio hicho sana sana. Kwa hiyo tunajiamini timu tangu tumepata Juma Mgunda, tunajiamini mno. Juma Mgunda nafikiri ameeleweka tangu tukachukua timu yetu, timu haijapata hata sare. Timu inaelewa inahitaji kitu gani. Timu hata jamaa zetu waliokuwa tulipokwenda juzi kati kufanya kujiandaa na mashindano kama haya, ukiangalia wale wakina Jabu Hamisi, wakina Mohamed Kajole wa Zanzibar kule, walikuwa na ile itikadi kwamba wakifika kambini kuwalazimisha wachezaji, jamani pambaneni, jitumeni. Yani ilikuwa ni uhamasishaji tu. Jitahidini, timu yenu, timu yetu. Kwa hiyo mnapopata nyie matokeo hata huku tunakuwa tunafurahi. Kama kina Jabu Hamisi wamejitahidi sana kuisaidia timu yao, kuisupport, kuitia nguvu. Kwa hiyo pasi na shaka aina yote, mimi sina wasiwasi na yote, na imani kabisa tutapata matokeo mazuri yasiyokuwa na pressure na yote. Kwa hiyo Tunajiamini hata sisi hapa wa Dar es Salaam tumeona, nafikiri tumecheza na Dodoma, tumeona mpira mkubwa. Mpira ule mara mwisho tulicheza na Nkana, mpira wa spidi ya ajabu. Kwa hiyo pasi na shaka na yote na imani kabisa tutapata matokeo, na isitoshe kesho Ijumaa timu nafikiri inaondoka Jumamosi. Kwa hivyo kesho Ijumaa tutakuwa tuna dua maalum kupitia msikiti wa Takwa Ilala pale, dua kwa Bakari Mwasemwa. Nakipata hapa kwa Sheikh rafiki yangu kipenzi Ustazi Sam, tutapiga dua pale vizuri. Kwa hiyo hatuna pressure na yote, nikiwa kama Balozi Grant, Mungu akijalia naweza nikasafiri na baadaye nitaenda kuangalia mkoba wangu umekaa katika mazingira gani. Kwa hiyo wana Simba wasio na pressure na wote, nchi nzima tuko pamoja. Tutaondoka wote wengi, tutaondoka wengi. Nafikiri hata ndege yetu ya kukodi ile itajaa. Kwa upeo wengi tunaondoka, kina Mao Kigamboni, mzee wa bandari yako sina safari, tuko wengi.
Kwa PASI milioni anaingia ndani ya Angola.
Mungu akijalia nitaangalia ratiba zangu mimi, yake nimezoea sana Jumapili nikute kwenye ibada hapa hapa Dar es Salaam. Sasa nitaangalia utaratibu utakuwa vipi, kama mambo yatakuwa mazuri nitaangalia kama kule kuna nyumba ya ibada. Mimi nimezoea kuingia kwenye ibada 12 kamili niingie kwenye ibada siku ya Jumapili. Sasa nitaangalia kama nitakavyoeleweshwa kwamba bwana kule hata mkifanya hivi kwenye game na nini nyumba ya ibada ipo, nitaonekana. Ikiwa vipi basi mimi nitaangalia, lakini upepo, sababu Angola sio mbali hapo kakaangu.
Mnasafiri Jumamosi, mechi Jumapili. Hii inazungumzwa kwamba Simba itapata wapi muda wa kupumzika ili mradi kujiweka fiti, kujiandaa na uchovu wa safari, ili mradi kuhakikisha anacheza hiyo mechi vizuri. Siku moja kabla ya mechi, muda utatokea wapi wa kupumzika?
Unaangalia umeenda na usafiri gani? Sisi tunakwenda na aeroplane iliyotulia mle ndani na kila kitu, ina mpaka uwanja wa kufanyia mazoezi mle mle ndege tunaoenda nayo. Kwa hiyo tunajiamini, tuna wasiwasi nao. Mazoezi yenyewe ya kule tutakuwa tunafanya ndani ya ndege. Kwa hiyo nashukuru sana viongozi wangu kwa hicho walichokifanya, kitu kimoja kikubwa sana cha kwenda na ndege ya kukodi ndege maalum ambaye ina uwanja vile vile wa mazoezi ni jambo moja zuri sana kwa kweli. Nawapongeza sana, nawapongeza sana kwa hicho walichokifanya. Kwa hiyo wana Simba wasio na wasiwasi na yoyote, wasiwe kabisa na wasiwasi na yoyote. Dua zao na sala zao, uongozi wetu unajua kitu gani unachoenda kukifanya kule, hasa benchi letu la ufundi, wachezaji wetu wanajua kabisa sisi tunachotaka ni matokeo. Sana sana huko mikoani, sijui huko rafiki zangu wale wa Moshi, Dula wa Dula Subo Mang'ombe kule yule traffic na wenzake wote, dua na sala ndio kila kitu, wasio na wasiwasi na yote. Dua zao na sala zao, sisi tutapata matokeo bila pressure na yote. Tunajiamini sana. Wewe ukiwa mwana Simba lazima ujiamini, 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 ujiamini mno, usio na pressure na yote. Naye rafiki yangu mmoja yeye kidogo anakuwa kama hajiamini amini, mpaka leo asubuhi ananiuliza maswali kuhusu Angola. Samuel Malongo mzee wa bandari ananisumbua kweli kweli, lakini mimi na hakika nimemhakikishia tutapata matokeo, asio na wasiwasi na yote. Slogan yangu bado iko pale pale kwamba Simba sio kuku na Simba nyatio, asio na pressure na yote. Watanzania wote wasio na wasiwasi, sisi ndio Simba. Lebo yetu ile ya Simba Sports, mnyama Simba, tutaitendea haki, wasio na wasiwasi na yote. Tutapeperusha bendera yetu safi kabisa. Hatuna wasiwasi.
Wachezaji ambao hawatakwenda, mtu kama Shomari Kapombe, mmoja kati ya mchezaji ambaye anategemewa kwenye kikosi cha Simba, lakini ipo Gibson, lakini pia yupo mwingine. Kwa Shomari Kapombe kukosekana kwa mchezo huo, unahisi kuna kitu kinapungua kutokana na uzoefu wake ambao ameonyesha kwa mechi za kimataifa tokea miaka iliyopita, kukosekana kwa Shomari Kapombe kwenye mechi hiyo?
Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, lakini majeraha yakishapatikana, kwa hiyo inakuwa hamna jinsi, na ndio maana tukasajili wachezaji kwenye 20 mpaka 28 mpaka 30 kwa ajili ya mambo kama hayo. Kuna majeruhi, kuna kuumwa, kuna kupata dharura ile. Kwa hiyo mchezaji wote wa Simba tuliowasajili mwaka huu wenyewe wanajua sisi target yetu ni nini. Juma Mgunda anajua kuandaa wachezaji, anajua kuwatengeneza wachezaji kwamba wewe kuwaaminisha kwamba wakajua kabisa target ya Simba ni kitu cha aina gani. Mimi sina wasiwasi na yote, namwombea tu majeruhi yake aendelee vizuri, lakini naamini waliokuwepo watatupa matokeo mazuri, sababu Simba ni nguvu moja. Kwa nina imani tutapata matokeo mazuri tu pasi na shaka aina yote. Nafikiri hata yule dogo alioanza siku ile na hawa jamaa kutoka Dodoma, nafikiri mliona Dodoma tuliwapigia mpira mkubwa tu, watu waliona kabisa mpira pweza lile pale, Pascal Fu tulienjoy, tulifly. Kwa hiyo pasi na shaka aina yote, kuto kuwepo kwake sawa, ni mchezaji mzoefu na nini, lakini hata tulomsajili udogo na vile vile mwanuko yuko vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, na imani jinsi mwalimu atakavyopanga kikosi chake, yeyote atakayepangwa anajua kabisa anapeperusha bendera ya Tanzania kwanza, kwanza Utanzania kwanza, maana Tanzania ndio kila kitu.
Wamwekee heshima mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Hapa mambo ya Lupaso sisi hatuna wasiwasi na yote, mechi yetu ya marudiano inshallah tutapata matokeo tu mazuri, lakini kwanza kule nyumbani. Kakaangu.
Taarifa za Sakho kupata matatizo kule kwao, matatizo ya kifamilia, ilisemekana kwamba alikwenda, lakini pia kukosekana kwa mchezo uliopita beki Kisiki Inonga. Hawa unaona kuna mwanga wa kuweza kutumika kwenye mchezo huo wa kimataifa?
Kikosi na kiamini, ndio maana tukiangalia sasa hivi hapa nyuma tumepata ule mchezaji wetu wa Senglema yule nafikiri Kennedy Juma. Ni mchezaji mzuri, nafikiri umeona pale nyuma kulikuwa hamna tatizo lolote. Kennedy yuko vizuri. Inspector General Police IGP amecheza vizuri mno Kennedy, hata wana Simba wenyewe wameona kabisa utulivu wake pale nyuma, alicheza na Onyango OCD. Kwa hiyo huku kuna IGP Kennedy, hapa pana OCD Onyango. Tumeona mpira umetulia mno, wametulia pasi na shaka na yote. Hata Aishi Manula alikuwa ana wasiwasi golini, ametulia kabisa. Hata ukiangalia dimba la kati limetulia. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Asiwepo Sakho, akiwepo Sakho, alikuwepo akina Hokla. Hokla nafikiri mnamuelewa uchezaji wake, ambaye mimi nilimpa jina la fumigation machine. Ile mashine ya kulia wadudu wadudu, yuko vizuri, hata kama vidudu dudu anaviua tu, ana wasiwasi na yote. Ananyumbulika, anakimbia ile mikimbio ya kimpira, sio mikimbio kama unakimbia ovyo ovyo ueleweki. Anajua target ya wana Simba nini. Ukija ukiangalia Military Police Moses Phiri, mzee wa saruti, uchezaji wake, timu yote yani sasa hivi kwa yani Juma Mgunda mfumo tayari, mfumo ushaingia, feni kwa Mgunda liko upande wake. Kwa hiyo pasi na shaka na yote na imani wachezaji watakayepangwa, beki itakayepangwa, mimi sina wasiwasi na wote. Ukuta uko imara kabisa, uko imara kabisa. Juma Mgunda anajua kutengeneza ukuta. Kwa wale wanaikumbuka kosti ya miaka mitatu ya nyuma, walikuwa na ukuta wa Ame Ali pamoja na Mwamunyeto, nafikiri watu waliona. Imekuja kusababisha Mwamunyeto watu walimnunua hela nyingi sana. Ni mchezaji pekee wa Kitanzania ndani ya Tanzania aliotolewa hela nyingi kutokana na ulinzi, na hiyo yote kwa matunda ya Juma Mgunda, Guardiola mnene. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote. Jinsi alivyo Juma Mgunda, ana uwezo wa kumtengeneza mchezaji yote na akafanikiwa mbele ya safari, na sisi wana Simba tukapata burudani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote kakaangu, sina wasiwasi.
Taarifa za Inonga mmezipata?
Siku ile tulimtokea bahati mbaya tu, nafikiri hali ya hewa tulimkataa basi tu. Lakini sio mbaya, ndio uzuri wa Simba. Simba unapokuwa Simba lazima muwe na kikosi kikubwa na kikosi kipana, kikosi kinene, kikosi chenye weredi. Na weredi wetu ndo kama ile katoka yeye kaingia, yani wali moto mchuzi moto. Kwa hiyo Simba Sports tunajiamini, hatuna wasiwasi na yote kakaangu. Slogan yangu inazidi kuimarika ile kwamba Simba sio kuku na Simba nyati, yoyote anayepangwa. Sisi hatuna pressure na yote. Ukishajua umesajiliwa Simba lazima uitende yake logo yetu ya Simba Sports, mnyama Simba, na sasa hivi kaja kivingine kabisa, mdomo wake mkubwa, anauchu, anachanua. Kwa hiyo hatuna pressure. Una wasiwasi gani ukiwa na mwekezaji kama yule anatia marundo vizuri? Una CEO Babla, CEO wa Kafu, CEO wa dunia. Kwa hiyo hatuna pressure. Ukiangalia kuna yani tumekamilika idara zote. Tuko kamili gado kakaangu. Ukiwa mwana Simba hauna pressure, hauna pressure kama singine ndo kama hivyo tena. Mabalozi wa Grant, hatuna shaka na tuna enjoy, tuna enjoy, tuna enjoy, tuna enjoy. Mwana Simba una enjoy. Kwanza unapendeza tena sasa hivi ukiwa mwana Simba siku za weekend unavaa zile kama kaushi fulani. Hapo Njabeka tutendea sasa hivi. Yale mavazi ya bichi tunayo sasa hivi.
Okay, ukiangalia Simba kama wanaamlia timing fulani hivi Juma Mgunda. Mechi tano ambazo wanataka kushinda, mbili za kimataifa, lakini hizi za ligi na zile za kirafiki. Watu kama wanaamlia timing kwenye mechi hizi zilizobakia za kimataifa na mechi ya mzuri tunasaini sasa kabisa moja kwa moja ndio kocha mkuu wa Simba.
Kwa kila mtu unajua na mtazamo wake, kila mtu na akili yake mwenyewe anavyojua kimpira. Mimi kama kimtazamo wangu Juma Mgunda kama Juma Mgunda hapa alipofikia hapashi tena kudiskasiwa kwamba aseme kwamba eti sio kocha wala nini. Tumeona alichokifanya kubwa mno, nasikitika tu vyombo vya habari vinashindwa tu kumtendea yake Juma Mgunda. Haya aliyofanya Juma Mgunda hakuna kocha yote mzawa ambaye ashaye kuyafanya kwa kipindi hiki cha miaka karibuni tangu uingie kwenye timu kubwa kama Simba Sports. Dude moja zito kubwa sana, aliangaliki wala alifumbiki, yani dude ambalo ukiliangalia macho anauma, ukifumba macho macho anauma. Ni timu moja kubwa sana, lakini Juma Mgunda ameweza kutulia na pressure ya Simba Sports, ametupa matokeo ugenini, nje ndani, amecheza mpira mzuri katika timu yetu. Yani unaona kabisa timu inavyocheza, timu inanyumbulika.
Yani kila mwana Simba amefurahi, lakini nashangaa tu haya mafanikio angepata kocha wa kigeni mngekuta nyie na vyombo vya habari wengine mngejifanya mnaongelea sana, lakini mimi nashindwa hata kuelewa. Tusamini basi na cha kwetu, lakini mimi nashangaa Juma Mgunda ni kocha ule pale mzuri, lakini basi tu nongo nongwa zenu hizo mnajifanya kama hamumuoni, maskini ya Mungu, si ukawakosea nini? Hata sielewelewi mimi Juma Mgunda alichokukoseeni. Mnaona kabisa timu inavyocheza Simba Sports. Imebadilika mno, kila wachezaji wote wana nidhamu, wanacheza mpira mkubwa, pasi tunaziona. Kama juzi na Dodoma tumepiga pasi milioni 12, watu wote tumeenjoy. Sasa sijajua kuna kitu gani Juma Mgunda mnashindwa kumsamini kwamba aichi alichokifanya. Angekuwa kama kocha kutoka wa ugenini hapo du ndio mngemsifia na nini. Nachoombeni tumbadilike. Mnyongeni haki yake mpeni. Juma Mgunda ni bonge moja la kocha. Lila jina la Guardiola alikuja bure bure, limekuja kwa faida na limekuja kwa matokeo. Alikuwa na tu na timu tu ya kawaida Coastal Union, na mmeona yale alikuwa anafanya. Yaani mimi sielewi, yani tunakuwa yule mtu ambaye anafanya vizuri sana hapa kwetu, tunakuwa tunamchukulia kama kimasala masiala, tunathamini vya kigeni na nini. Tuache hayo mambo. Vitu vyote vinapatikana hapo. Msione hapa wazungu wanakuja, sisi tuna uwezo wa kila kitu. Mwenyezi Mungu sikatujalia Tanzania. Tuna kila kitu ambacho hata wenzetu mnaoona huko wazungu na nini hawana. Sisi tunavyo hapa, lakini nashangaa. Mnashindwa kumpa sifa Juma Mgunda. Juma Mgunda mimi ni bonge moja la kocha. Ni viongozi tu wanachelewesha tu kumpiga kandarasi ile pale, lakini Juma Mgunda mpaka dirisha dogo mimi na imani kabisa tutaendelea kuwa naye na atajua jinsi ya kupoint wachezaji tena wa kigeni kuja kuisaidia timu yetu. Na imani Moses Phiri, si mnamuona Moses Phiri sasa hivi anafunga kila aina goli, liwe la tiktaka anakufunga, la kichwa anakufunga, nje ya 18 anakufunga, katikati ya uwanja anakufunga, kutokana na jinsi wachezaji alivyojenga, yote kutokana na Juma Mgunda. Namsifia sana Juma Mgunda, yuko vizuri kakaangu.
Unahisi huu ni ushamba tu wa watu au ni wivu tu kwamba kuona Juma Mgunda ataenda kupata hela nyingi sana pale hivi vile, unajua kama wabongo vile ambavyo inakuwa, na ndio maana wanamtengenezea zengwe kama aondolewe hivi aletwe mzungu.
Kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na mtazamo wake, lakini mimi sijaona kama ni ushamba fulani, ni kila mtu na mtazamo wake. Mara nyingi sisi tunakuwa tusamini vile vya kwetu, lakini vya kwetu hivi vina ubora sana. Vya kwetu vina ubora sana. Juma Mgunda kama Juma Mgunda ana uwezo ule pale Juma Mgunda wa kufundisha timu yoyote nje hata ya Tanzania na ikatoa matokeo mazuri. Mimi namwamini sana Juma Mgunda, kila mtu tuna mtazamo wake, pamoja na slogan yangu ile kwamba mshamba elewi, lakini Juma Mgunda mimi sina ubishi naye. Kila mtu ujue na mtazamo wake. Yale anayofanya Juma Mgunda, ukija ukiangalia Juma Mgunda, wengine labda ananongwa tu. Juma Mgunda wakati yuko Coastal Union, sisi wenyewe katusumbua sana. Huyo Juma Mgunda. Unaona? Watani zetu. Huyo Juma Mgunda kasumbua. Tena kaja kusababisha Juma Mgunda mchezaji wake kamwandaa, kamjenga tu vizuri, kaondoka na mpira na watani wetu. Siku ile nafikiri ulikuwa unaona tia maji tia maji watani, yani hali ilikuwa mbaya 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 kweli kweli. Huyo ni kocha Juma Mgunda. Sisi wenyewe tulikuwa tukikutana na Coastal Union hali inakuwa mbaya kweli kweli, mbaya kweli kweli. Juma Mgunda. Lakini kwa yale yote alikuwa akitufanyia sisi, akifanyia watani wetu, basi tunaona wengine labda kama anakuwa wananongwa fulani, lakini Juma Mgunda big up na
Wapo ambao wanaamini kwamba Juma Mgunda ndiyo Pitso Mosimane wa pili, anaenda kufanya makubwa ndani ya klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa. Juma Mgunda na Pitso Mosimane yule South Africa ambaye sasa hivi yuko Arabuni.
Ndo kama hivyo. So umeona yule pale si South Africa eh? Alifanyia makubwa timu yake. Si ndo maana yake? Alifanyia makubwa timu yake, yule ni South Africa. Sasa mimi nashindwa kuelewa, sio mzungu ndo alifanya maajabu makubwa wale wa South Africa eh? Pitso Mosimane, si ndo maana yake? Sasa na sisi Juma Mgunda naye mimi na imani huyu hapa. Tena Juma Mgunda mzuri kuliko hata huyo Mosimane, mimi na uhakika. Jinsi nikiangalia wote ufundishaji wao. Juma Mgunda anajua kutengeneza wachezaji. Mosimane alikuta tu wachezaji wale pale ndo akawa anafanya nao. Lakini Juma Mgunda yuko tayari hata akaja kwetu kule Mitambla, hata akachukua mchezaji akamjenga na mchezaji akacheza vizuri. Mimi Juma Mgunda namuelewa mno, rafiki yake sana na swaiba wangu moja ale ni pasi, namuelewa. Ni kocha moja mzuri sana, ana weledi. Wana Simba ujue mpira tunauelewa, tunauheshimisha mpira, tunauelewa. Sio kwamba labda ni vile tu kivile. Simba ni watu wa mpira, mpira tunaujua, kwenye mpira tunaujua, tunaujua. Hata ukiangalia Madaraka Selemani mzee wa Kiminyio anamuelewa sana Juma Mgunda na anampenda sana jinsi ufundishaji wake. Amemuona anavyocheza na mpaka Madaraka Selemani mzee wa Kiminyio na alivyokuwa anacheza, anaelewa ile. Watu wa mpira mbona wapo na wanamkubali Juma Mgunda. Tunaye jamaa wetu mmoja naye Msimba anapenda sana Simba. Anaitwa Mohamed Soloka naye.
Soloka naye Simba naye hata ukikaa naye ukisikiliza maongezi yake anakwambia bwana Juma Mgunda ni kocha. Viongozi tu kama ataamua kumpa muda sawa, lakini ni kocha mmoja mzuri. Soloka ana baa, yuko vizuri. Kwa hiyo watu wa mpira kama wale wakishaanza kumuongelea mchezaji kama yule lazima ujue kuna kitu amekiona. Mimi mwenyewe binafsi niko pamoja na Juma Mgunda, lakini viongozi watakavyoamua wao, kwa sababu wao ndo wako kule juu, wakiamua lao sawa, mimi watakiniletea kocha yote sawa, lakini kwa sasa hivi wanachie kwanza Guardiola mnene kakangu. Ananifurahisha, ana baya, moyo mweupe kama tishu.
Okay. Kuna taarifa juzi zilikuwa zinazagaa pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Okwa. Inasemekana Okwa hana furaha ndani ya Simba kutokana na nafasi ambayo pia anaipata. Ni taarifa ambazo zipo wana Simba ambao labda mko ndani pamoja na Bennett labda na viongozi kwa taifa mnazipata huko kuhusiana na Okwa Nigeria huyu kwamba hana furaha ndani ya Simba. Hizi ni taarifa ambazo zina ukweli wowote ama ni tetesi ambazo zinaendelea kuzagaa kwenye baadhi ya platform?
Mimi ninachoshangaa ndio hivyo tu, hizo tetesi tetesi zinakuja tu katika mazingira kama hayo ambayo ya kuongea tu, lakini sijasikia kiongozi wote amuongelee Okwa kwamba labda ni mchezaji tofauti, sijui ana furaha. Mimi sijakusikia kiongozi wangu wote aongee swala kama hilo. Matatizo kwa ya kama hayo wachezaji nitasikia viongozi wangu watakavyosema sawa, lakini mimi sioni tatizo lolote kwa Okwa. Mimi nachojua nyewe, asilimia kubwa waandishi wa habari, kipindi kama hichi ilipashwa kwanza muiongelee Simba, sababu bado tunaongoza ligi na Dodoma tumewapigia mpira mkubwa, nafikiri watu wameona, na hatujapoteza muda mrefu, tunacheza, kila anayekuja anafungwa tu. Ukiangalia Aishi Manula kama jinsi udakaji wake na mechi nyingi timu ina, yani ilipashwa kipindi kama hichi tunaelekea kwenye mashindano kama haya kimataifa, ilipashwa watu waanze kuongelea mwenendo wa Simba anakokwendea kuhusu mashindano ya kimataifa. Sasa baada waelezea habari za Simba kwamba kule tunakoendelea na timu yetu jinsi ilivyo sasa hivi tuko juu kileleni pale kwenye upepo ule wa hali wa juu kabisa kwenye barafu, bado tuko juu hatujatoka pale. Wao wanaongelea habari za huko wapi na wapi.
Lakini la PASI Milioni ni habari ambazo zinaelezwa, inabidi watu ambao kama nyinyi mashabiki kindakindaki wa timu maoni watu wayasikie maoni yenu. Hizi taarifa za Okwa, lakini pia hata Otala pia wanamzungumzia hivyo. Hizi ni habari ambazo ambapo mashabiki ambao wako mikoani hawapati nafasi ya kuja viwanjani na kuenda kwenye vitu mbalimbali vinavyohusu klabu wavisikie kutoka kwenu ambao mnawakilisha wao.
Okwa, Watala ni wachezaji wetu na wamesajiliwa na uongozi wetu kwa gharama kubwa. Tuachie viongozi wetu, watakachoamua wao ndo wao, ndo kazi yetu sisi hapa wengine. Mambo mengine si kwamba afai afai sijui afanye nini afanye nini, tuachie nyinyi wengine vyombo vya habari. Kazi yetu sisi ni kushangilia. Wale wamecheza hawajacheza, tunaangalia kikosi kilichokuwepo uwanjani, uchezaji wake na nini. Nachoambia watu wa mikoani wasio na wasiwasi na yote, wasio na likaka, wao waendeleze dua kuiombea timu yetu, inshallah tutafika mbali, wasio na wasiwasi na yote. Mambo mengine tetesi sijui nini, waachane nazo, watu waachie viongozi, tuachie viongozi wetu, hawana baya. Tuna CEO mmoja mkubwa sana barani Afrika, CEO wa CAF, anaelewa na anajua wana Simba tunahitaji kitu cha aina gani. Tusubirie yoyote atakayetuletea tumpe support. Tusiwe na wasiwasi, kama kuna mabadiliko ya aina yoyote tutakuja kuambiwa. Maana mimi naamini msije mkashangaa dirisha dogo akatuletea mpaka Haaland, na uhakika.